Hakika leo wananchi walienjoy kweli kweli katika dimba la Benjamin William Mkapa na kupata ushindi mwembamba bao 1-0. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, tunakwenda kuzungumza kisports sports zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu, na hii ni Data Sports no bla bla. Kubwa zaidi bwana, baada ya kutamatika mchezo kati ya Yanga Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs, Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, hebu tuambie bwana, leo tumemuona mwamba Kennedy Musonda akicheza kama mshambuliaji kiongozi katika timu hiyo ya Yanga na kuifanya Yanga Afrika ipate goli moja. Wakati anatoka Power Dynamo kuja katika timu ya Yanga, huku alikotoka katika timu ya Power Dynamo alikuwa na mabao 11. Watu walimtabilia makubwa kwelikweli katika timu ya Yanga, lakini hakufanya vizuri kwa maana ya kwamba kwa kupachika mabao mengi kama vile ambavyo watu walizani kwamba akija hapa sasa mabao yatakuwa mengi zaidi. Tumeona Fiston Kalala Mayele hakutambulishwa katika kikosi cha Yanga na kuwepo kabisa katika kikosi ambacho kimeanza katika siku hii ya leo. Yeye amecheza kama mshambuliaji kiongozi na ameipatia Yanga Afrika bao moja, lakini kosa kosa kwa upande wake zilikuwa nyingi. Mzee wa data, tuambie kwa jinsi ambavyo umemuona Kennedy Musonda ikitokea akiwa anacheza pale labda kwa mwendelezo na mwisho wa siku huenda bwana Fiston Kalala Mayele asionekane tena katika kikosi cha Yanga. Je, anafiti kwa asilimia ngapi na nini hasa ambacho unakiona na unatabiri nini kutoka kwa Kennedy Musonda?
Yes, Kennedy Musonda, mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, aliingia wakati wa usajili wa dirisha dogo katika msimu uliomalizika. Amecheza vizuri sana leo katika mechi ya ufunguzi wa msimu kwa Yanga, tuseme, katika mechi ya siku ya kilele cha wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, akiwa amepangwa na mwalimu Miguel Gamondi kama mshambuliaji kiongozi, akicheza pale ambapo palizoeleka sana katika msimu uliomalizika pakichezwa zaidi na Fiston Kalala Mayele. Leo ameitumia vyema nafasi hiyo katika dakika 45 alizocheza, kwa sababu katika kipindi cha kwanza licha ya kwamba Yanga walimiliki sana mpira, lakini nafasi walizozitengeneza nyingi zilipitia kwake yeye, na kutengeneza kwenyewe si kwamba labda alikuwa pale kati halafu mipira inamfikia, la hasha. Wakati mwingine ni yeye ndiye aliyekuwa akiforce kulazimisha hiyo mipira kutokea katika maeneo tofauti tofauti ya pale mbele. Alikuwa akicheza sometimes, wakati mwingine ni kama vile wiper, kile kifaa cha kwenye gari cha kusafisha maji kwenye kioo, kwa maana kwamba anaenda kushoto anaenda kulia, na alikuwa na kasi kweli kweli, akitimiza falsafa ya mwalimu Gamondi ambayo ni kutaka timu yake imiliki zaidi mpira, lakini inapofikia mahala imebaki mita 25 kutoka lango la wapinzani, basi wachezaji wake waongeze kasi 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 kweli kweli. Sasa yeye akiwa pamoja na kina Maxi Mpia Nzengeli, Dennis Nkane pamoja na Mahtilase Makudubela Skudu walikuwa wakifanya kazi hii vyema kwa kuongeza kasi sana pindi wanapofikia mita 25 kuelekea lango la Kaizer Chiefs. Na katika kosa kosa za Yanga kabla ya yeye kuja kufunga bao kwenye dakika za nyongeza za mwisho wa kipindi cha kwanza, kosa kosa nyingi zilimhusisha yeye. Alikuwa ameshapiga mashuti ya kulenga lango kama matatu kufikia half time au kufikia nyakati wakati anaelekea kufunga mashuti mawili, yes, mawili alikuwa amelenga lango. Kuna shuti lingine lilikuwa limetoka nje, na hayo aliyokosa ni pamoja na pasi nzuri alipata kutoka karibu na lango la Kaizer Chiefs, takriban 6 yards, yadi 6 tu hivi alipewa na Makudubela, lakini akapiga shuti ambalo ni kama lilimlenga kipa Nkune. Lakini pia kuna mpira mwingine tena Yanga alicheza vizuri, mpira ulimkuta yeye akapiga shuti kwa mara nyingine tena likachezwa na kipa Nkune. Lakini pia kuna mpira mwingine akapiga nje akiwa karibu na lango, kiasi kwamba ilionekana kana kwamba vile leo katika zile dakika za mwanzo si mechi yake, kwa sababu alikuwa anafanya vizuri, anakaa mara sahihi, tunasema ile good positioning, mpira unamfikia, lakini matunda yakawa hayaonekani. Hata hivyo, kufikia katika muda huo uliowapatia bao Yanga, dakika 45 plus, kwa maana dakika za nyongeza za mwamuzi Tatu Malogo, ndipo akafunga bao zuri sana. Na hii ilitokana na jitihada nzuri zilizofanywa na mchezaji mwenzake huyu Maxi Mpia Nzengeli, ambaye aliingia eneo la kati akadribble mpira akaukukuta kwa mafanikio, akawazidi maarifa wachezaji wa Kaizer Chiefs pale wa katikati akiwemo Tatayaone yule mchezaji wa kimataifa wa Botswana ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Botswana, na kisha akatoa pasi nzuri kwa Musonda. Musonda alikimbia kwa nyakati sahihi, akaufikia mpira kwa usahihi, lakini kubwa zaidi ni namna alivyofunga hilo bao. Wow, what a goal! Alikuwa ametulia sana, akauchopo mpira, yani aliupiga kwa kuuchopo Staili zile zinazofungwa mara kadhaa na mshambuliaji wa kimataifa wa Argentina na nahodha wa taifa hilo, nazungumzia Lionel Messi. Aliupiga mpira ambao kipa hakuwa na namna ya kufanya, ukaruka juu ukaingia wavuni na kwa bonge la bao lililoshangiliwa na maelfu ya mashabiki waliojitokeza katika uwanja wa Mkapa. Sasa bao lile liliashiria nini bwana Sisco na watazamaji wako? Ni kwamba liliashiria kumbe Musonda anao utimamu wa kiakili, tunasema mental strength. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mpaka kufikia muda ule Yanga mabao aliyoyakosa ni kupitia yeye. Kwa kawaida mchezaji mwingine anakuwa ameshatoka mchezoni kufikia muda ule. Sana sana anawaza ni muda gani mwalimu atanitoa nje, kwa sababu mashambulizi ya Yanga, nafasi za Yanga pekee zilizoonekana kupatikana kabla muda ule zilipitia kwake. Sasa ni ngumu kwa mchezaji ambaye amevurugika kifikra kutokana na ile kosa kosa kufunga goli la namna ile, kwa sababu bao lile ili ufunge manake uwe na utulivu wa hali ya juu kiasi cha kuweza kuuchopu mpira, kuuinua juu na kisha ukaingia wavuni. Maana yake pale alitulia sana, alikuwa kana kwamba si yeye aliyetoka kukosa mabao kadhaa kabla ya kufikia muda ule. Big up kwa Musonda, alifanya vizuri sana na mwisho wa siku akiipatia timu yake bao pekee katika mechi hiyo muhimu sana dhidi ya Kaizer Chiefs. Kipindi cha pili hakuwemo uwanjani kama walivyokuwa wachezaji wengine 10, wote walitolewa na kisha kuingia wachezaji wengine. Kama ninavyokumbuka vizuri, hii ni mechi ya furaha kwa Yanga, ni mechi ya siku ya wananchi. Kwa hiyo wachezaji, mwalimu anajitahidi awape nafasi wote ili waone. Kipindi cha pili kilivyoanza, alianza tu Metacha Mnata ambaye alianza golini tangu kipindi cha kwanza, lakini baadaye naye alitolewa akaingia Djigui Diarra. Sasa kwa kujikumbusha tu, Kennedy Musonda alikuwa ametua Yanga wakati wa dirisha dogo la usajili, ametoka kwao Zambia katika ligi kuu ya Zambia kwenye klabu aliyokuwa akichezea ya Power Dynamos, alikuwa tayari ameshafunga mabao 16. Ligi yao ilikuwa imefika mechi 18, lakini yeye alikuwa amefunga mabao 11 katika mechi alizocheza hazikufika hata 18. Zilikuwa mechi kati ya 16 17. Na alikuwa anaongoza kwa mabao kule katika ligi kuu ya Zambia. Kwa hiyo alikuja akiwa katika kiwango bora cha ufungaji. Sasa alipofika, kwa sababu nafasi ya ushambuliaji wa kati alikuwa Mayele, na Mayele anafanya vizuri sana. Akiwa katika msimu uliomalizika kabla hujatimia, ilikuwa msimu wa nyuma yake, alikuwa ni miongoni mwa wafungaji wawili vinara kwenye ligi kuu Tanzania bara. George Mpole alikuwa mabao 17, Fiston Kalala Mayele alikuwa wa pili mabao 16 katika msimu kabla msimu uliomalizika. Hivyo alipokuja yeye Musonda, ilikuwa ni ngumu kwa mshambuliaji anayefanya vizuri kwenye nafasi ya namba 9, yani mshambuliaji kinara pale mbele, mwalimu au benchi la ufundi chini ya mwalimu Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa hayupo na badala yake yupo Miguel Gamondi, kumtoa Mayele halafu aingie Musonda moja kwa moja ilikuwa ngumu. Hata angekuwa mwalimu mwingine, kumtoa mchezaji anayefanya vizuri halafu kamweka mwingine kidogo inakuwa ngumu. Alifanyaje mwalimu Nasreddine Nabi na benchi la ufundi la Yanga? Alichofanya ilikuwa kumpa Musonda mara zote alipoingia kucheza mara kadhaa akitokea pembeni, kwa maana kwamba kutokea kulia ama kushoto, au wakati mwingine akiwa ni second striker, mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Matokeo yake kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, akiwa anacheza katika position ambazo kule Zambia hakuwa akicheza, Musonda akacheza mechi 8. Katika mechi 8 hizo alicheza dakika 450, yani kwa maana katika mechi 15 za kuelekea mwishoni mwa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, ndio hizo mechi 8, maana yake mechi 7 hakucheza. Lakini hizo 8 dakika 450 alifunga mabao mawili. Je, kwenye kombe la shirikisho? Kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, Yanga ilicheza mechi 12. Mechi 12 kwa sababu 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali, 2 za nusu fainali, 2 fainali. Yeye katika hizi mechi 12 alicheza mechi 8 ambayo ilitarajiwa acheze dakika 720, lakini alicheza dakika 592. Kwenye dakika hizi 592 Musonda alifunga mabao matatu. Dakika hizo hizo alitoa pasi saidizi za mabao 3, lakini katika dakika hizo hizo alipiga mashuti 11, 6 alilenga lango na kuzaa hayo mabao matatu niliyotoka kuyasema. Lakini alidribble mipira, kukokota mipira kwa mafanikio mara 7. Kwa lugha nyingine, Musonda alionyesha kiwango kizuri sana kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali kwa mchango wake huo, kwa sababu kufunga mabao matatu, kutoa pasi saidizi za mabao matatu, maana yake alichangia mabao 6 kati ya mabao yote 17 aliyofunga Yanga ya kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine, mwenendo huu alioanza nao leo dhidi ya Kaizer Chiefs inaashiria kwamba Yanga hata kama Fiston Kalala Mayele atakosekana kabisa, maana yake Yanga inaye walau mtu wa kuanzia kwenye nafasi hiyo na akavaa viatu vizuri tu.
Anaweza asiwe Mayele kwa sababu Mayele ni mtu mwingine. Mayele ni Mayele, Musonda ni Musonda. Mayele ana qualities nyingine za ziada ambazo Musonda hana na wachezaji wengine pale hawana, ikiwamo ile ya kuwa na uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kwenda kushoto na kulia, kupiga mashuti mengi, attempt nyingi, kufunga magoli mbalimbali ya vichwa, ya acrobatic, ya tiktaka, na kuna kitu anasema consistency, kufanya hivyo kwa uendelevu, kwa mfululizo, kiasi kwamba kama mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara kwa kufunga mabao 17 akiwa na Saido Ntibazonkiza, lakini kuwa top scorer kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwa kufunga mabao 7 akitoa pia assist 3. Lakini Musonda kwa namna alivyoanza na kwa takwimu nilizokupa alizozionyesha, alizochangia Yanga katika kombe la shirikisho barani Afrika na ligi kuu, unaona kana kwamba akipewa nafasi ya kucheza akiwa kama mshambuliaji kinara anaweza kufanya mambo makubwa, na hususan akishirikiana na huyu ambaye ameshirikiana naye leo katika kutengeneza hilo bao, na maanisha Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kuna Dennis Nkane, lakini pia kuna Crispin Ngushi, lakini pia kuna Jesu Moloko bado yupo na wachezaji wengine kadha kadhaa wakiwamo Pacome Zouzoua, lakini pia kina Kouassi Attohoula Yao ambaye muda mwingi anapanda na kupiga crosses kana kwamba yeye ni kiungo mshambuliaji. Lakini pamoja na mazuri yote ambayo alionyesha leo Kennedy Musonda na kutoa ishara kwamba anaweza akavaa viatu vizuri tu vya Mayele, lakini kuna kasoro pia. Mazuri hayakosi kasoro, ana changamoto zake. Naweza kusema ni kwamba aongeze umakini katika kuhakikisha mipira anayopiga kulenga lango, basi awe anachagua iende nyavuni, sio mikononi mwa kipa. Leo dhidi ya Kaizer Chiefs ilimtokea mipira ambayo pengine angetulia zaidi, ilikuwa anaifungia Yanga mabao mapema kabla lile bao zuri sana alilofunga. Kwa hiyo anapaswa alifanyie kazi eneo hilo, akilifanyia kazi kwa kushirikiana na benchi la ufundi chini ya Miguel Gamondi, mwalimu wao, bila shaka Musonda atakuwa bora zaidi katika msimu wa 23-24. Bwana Sisco na watazamaji wako, nadhani inatosha kuhusiana na Kennedy Musonda na kile alichokifanya leo hii, hususan katika kuongeza mapana ya uwanja, ingawa yeye ni mshambuliaji wa kati, lakini pia kuipigania mipira pale ambapo Yanga ilipoteza mipira na kufunga bao pekee ambalo liliwapa ushindi leo. Shukran jazilan.
Hakika nimekuelewa vizuri kweli kweli mzee wa data, na hata watazamaji wangu bwana wa Data Sports wamekuelewa kwa jinsi ambavyo umetuelezea. Kama akiendelea kucheza hivi kama alivyocheza leo, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa wananchi bwana kusahau ile nafasi ya Fiston Kalala Mayele kwenye upachikaji. Maanake kwa jinsi ambavyo umemwelezea Kennedy Musonda atafunga sana kama atacheza hivi ambavyo alicheza leo dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini bwana sijajua wewe mtazamaji wa Data Sports maoni yako yako vipi? Mimi nimeona hivyo baada ya kumuelewa vizuri sana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.